Okay, karibu sana katika channel hii, channel ambayo tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mauzo, especially mauzo mtandaoni. Na leo ningependa tuangalie kuhusiana na namna gani unaweza ukatengeneza blog yako kupitia platform ya Google. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa utaingia katika application ya Google, na vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni email yako pamoja na password. Unatakiwa kuwa na email pamoja na nini na password. Kwa hiyo kuhusiana vitu vingine kama utofauti kati ya blog na website nitakuja kueleza hapo baadaye, au faida za blog pia nitakuja kueleza hapo baadaye. Kwa hiyo leo tuangalie namna ya kutengeneza blog. Baada ya kuwa umeingia katika application yako, yani platform yako ya Google, utaandika neno blogger. Utaandika neno blogger, kisha watakuletea blogger.com. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa create a unique and beautiful, au unaweza ukabonyeza hapa mwanzoni blogger.com. Kwa hiyo utabonyeza hapo, kisha baada ya hapo utakuja hapa kwenye create your blog. Kutengeneza blog sio kazi, isipokuwa zile settings zake ndio kidogo zinakuwa zina ugumu, lakini kutengeneza blog kama blog inakuwa sio kazi. Kwa hiyo utaenda kwenye create your blog, create your blog. Kisha baada ya hapo, hizi ni email ambazo mimi zipo kwenye simu yangu. Kwa hiyo wewe ukibonyeza tu hapo atakupeleka moja kwa moja uende ukajaze email na password. Kwa hiyo mimi imeniletea hivyo kwa sababu kuna, kwa hiyo wewe moja kwa moja watakuletea hapa, nadhani utapaona. Watakuletea hapa. Simu naona ina jam, sijajua ni kwa sababu gani. Kwa hiyo kuletea hivi ina maana uta verify kwa kutumia pin yako ya simu au fingerprint kama simu yako inatumia fingerprint. Kwa hiyo baada ya hapo watakuletea wewe, ina maana watakuleta moja kwa moja kujaza email pamoja na nini na password. Utaweka email yako, email ina maana mimi nitaweka email namna hii, alafu atakwambia uweke password, utaweka password, uta agree, utabonyeza hapa I agree. Kwa hiyo ukibonyeza hapo kwenye agree watakuleta moja kwa moja huku ambako sasa ndo utakuja utengeneze blog yako. Hizi ni sheria za blog, hazina umuhimu sana. Wewe utakuja moja kwa moja huku choose a name for your blog. Utaandika jina ambalo sasa utataka utumie kwenye blog yako. Unaona? Labda mimi naweza nikasema labda jina langu nataka nitumie, labda unaweza ukatumia jina lako, jina halisi kama ndo brand, au unaweza ukatumia jina la biashara. Labda kama ni Mpangalala, unaweza ukatumia Mpangalala Health. Unaona? Mpangalala Health. Baada ya hapo utapiga next. Kisha ili hapa kwenye choose a URL for your blog, na maana jina ambalo sasa unataka mtu akiwa na search Google, akiwa anaingia Google anakusearch, au ana search jina gani. Inaweza ikawa labda mimi nataka labda wananisearch kwa jina langu, naweza nikaandika Rajabu. Yaani kiufupi unataka blog yako iitweje? Yani itumike kwa jina gani? Labda mimi naweza nikasema na Hapa nataka pia nitumie Mpangalala, Mpangalala, Mpangalala. Unaona? Labda nataka nitumie Mpangalala blogspot. Nataka nitumie jina hilo. Kwa hiyo hapa ina maana mtu atakuwa akiingia Google akiandika mpangalala.blogspot.com anakupata. Kwa hiyo ndio inakuwa namna hiyo. Baada ya hapo utabonyeza nini? Utabonyeza next. Baada ya hapo utabonyeza next. Aya, hapa confirm your display name, lile jina lako uliloandika hapa nyuma hapo tuliloandika hapo nyuma. Kwa hiyo lenyewe ni Mpangalala, Mpangalala. Hilo ndio jina ambalo mimi nitakuwa natumia. Then una finish. Unabonyeza hapo finish. Kwa hiyo mpaka hapo ina maana kitakachokuwa kimebaki ni zile settings za msingi. Unaona? Ni zile setting za msingi. Kwa hiyo tutakuja tuangalie sasa tena setting nyingine ambazo unaweza ukazifanya kwenye blog, namna ya kuposti na mambo kama hayo. Kwa hiyo endelea kupata faida mbalimbali kama hizi kila siku.